Kuna zile ambao wasichana wetu wanavaa ili ziwasaidie kubadilisha rangi ya macho, zinaitwa cosmetic contact lenses. Najua umeona wengi ukiangalia kwa macho yake inakaa green, inakaa blue, inakaa yellow, siku hizi kuna gold, kuna rangi zote.
Grey. Kila tofauti ya rangi.
So hizo zinaitwa cosmetic contact lenses.
Contact lenses.
Na haswa sasa hapo ndio shida iko, kwa sababu wengi hawajui jinsi ya kutumia hizi contact lenses. Na nianze kwa kusema hivi, contact lenses zinastahili kutumika na mtu mmoja. Hii ni kitu ambayo inaingia ndani ya mwili, kama vile tunasema kuna nguo ambazo you should never share. Sasa contact lenses ni kitu ambayo ni yako binafsi, kwa sababu inahusiana na maji na maji ambayo iko ndani ya mwili, na chochote kinahusiana na maji iko ndani ya mwili tunasema you should never share.
Na wewe. Kweli.
Si ndio? Kwa nini hivyo, Mariam? Kwa sababu maji yenye iko ndani ya macho, na hapa sasa tuko naongea maji ya discharge, tunaongea maji ya machozi, maji yoyote iko ndani ya mwili, makamasi, sweat, mate, unyevunyevu wa sehemu zingine zote, mahali popote pale haistahili kuguzwa na mtu mwingine.
Sweat.
Kwa nini? Kwa sababu imebeba magonjwa yote ambayo iko ndani ya mwili wa ule mtu. Sasa hatari kubwa nimeona ni inaendelea sana ni ya kwamba contact lenses should only be used by one person.
One person.
Lakini watu wetu naona wakija kwenye kliniki yetu wanasema, wakija wawili, Mariam nakuja na rafiki yake, wanasema mimi nataka za grey nayo ununue pure hazel, ndio tuwe tunabadilishana.
Na rafiki yangu. Tuna exchange.
Ni kumaanisha magonjwa yote including ukimwi, including magonjwa mengine yote, infection ya macho na mambo yote itaambukizanwa kutoka na hizo contact lenses. Kwa hivyo ni vizuri tuhadharishe wasikilizaji wetu na watazamaji wetu, contact lenses should never be shared.
Kweli. Kweli.
Hizi ni vitu za kutumika na mtu binafsi.
Mmoja.